Huku taifa likiadhimisha siku ya kuhamasisha umma kuhusu usalama barabarani, wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kisii kwa ushirikiano na Mamlaka ya Usalama Barabarani NTSA wanafanya msafara wa amani katika barabara tofauti mjini Kisii kutoa hamasisho kwa umma kuhusiana na ajali ambazo zinashuhudiwa kila uchao. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaandamana nao na kwa sasa tuungane naye mubashara aweze kutueleza mengi zaidi. Crispin.
Na Mashirima, kama ulivyosema, nipo katika mji wa Kisii ambapo kama unavyotizama leo ni siku mahususi ya kuhamasisha jamii kuhusu usalama wa wananchi, hususan wakiwa usalama wa wananchi wakiwa barabarani. Na hapa kama unavyotizama ni msafara tu kutoka chuo kikuu cha Kisii ambapo wanafunzi pamoja na halmashauri ya usalama barabarani NTSA wameandaa maandamano ya amani ili waweze kuhamasisha wenyeji wa kaunti ya Kisii katika masuala yanayofungamana na usalama wao barabarani. Na hapa niko na mmoja wa viongozi kutoka chuo kikuu cha Kisii. Hebu tueleze umuhimu wa siku hii ya leo.
Umuhimu wa siku hii ni nataka kusema tu ya kwamba tunajaribu kukumbuka ya kwamba kuna watu ambao tumepoteza maisha yao katika barabara, na tunajaribu kuwakumbuka kwa kuhakikisha ya kwamba vifo havipatikani barabarani tena. Tunaelekea katika msimu wa sherehe Krismasi, na vifo vya watu barabarani vinakuanga mingi. Tunataka kukumbusha wakaaji wa Kisii na Kenya mzima kwa ujumla ya kwamba tunafaa kuwa waangalifu barabarani, tunafaa kufunga mishipi, tunafaa kuendesha vizuri kwa nafasi ambayo inaweza ikaokoa maisha na si ya kuharibu maisha.
Alafu labda pia kuna wale wanafunzi ambao waliweza wanatumia baiskeli kutoka maeneo ya Nakuru hadi Kisii. Lengo kuu ni kuhamasisha jamii. Mpaka sasa unaweza wazungumzia kivipi na hali jinsi ilivyo katika kaunti nzima ya Kisii?
Tunaye mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Boniface Njogu ambaye jana alianza safari kutoka Nakuru kwa baiskeli yake na akaendesha baiskeli kutoka Nakuru akapita Salgaa, akapita Kericho, akapita Nyamira, akafika Kisii kwa muda wa masaa 9 na dakika 55. Alikuwa anasambaza ujumbe ya kwamba usalama barabarani ni wa makini, na alizungumza na watu wengi sana, madereva wa gari, madereva wa trakta, madereva wa gari kubwa kubwa, basi ndogo ndogo, akipeana ujumbe ambao tutajaribu kupeana sasa ya kwamba usalama barabarani ni wa hakika. Siku hizi watu wanakufa barabarani wengi kuliko hata jinsi korona inaua watu. Watu wanakufa barabarani wengi kuliko hata vile ukimwi inaua watu, lakini hatuioni kwa sababu imenyamaza, iko chini yetu. Kama haujaguzwa, maybe mtu wa familia yako akapata shida barabarani kama hiyo, huwezi ukakuwa makini. Lakini tunawakumbusha kwa leo ya kwamba hatutaki hizo namba zipande, tunataka zishuke. Kwa sasa tuko na 300,000, 3,900 ambao wamekufa barabarani kufikia sasa, na tunaelekea Krismasi. Tunataka hiyo namba ipunguke na iende zero wakati mwaka ujao unakuja.
Asante sana. Na, Mashirima, kama ulivyosikia hapo, lengo la maandamano haya ya amani katika mji wa Kisii ni kuhakikisha kwamba vifo barabarani vimeweza kupungua kwa kiasi kikubwa, hususan wakati huu ambapo taifa linakaribia msimu wa sherehe za Disemba. Ni hayo tu kwa sasa, Mashirima, kwako studio.